Leo ni Jumatano ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022 na kibao kinasema MtibwaSugar Sports Club Manungu Stadium. Ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na washabiki wa MtibwaSugar, lakini pia washabiki wa Yanga Sports Club. Ni kuelekea ule mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya MtibwaSugar dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Manungu huku Turiani mkoani Morogoro. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Tayari tuko hapa uwanja wa Manungu kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika mtanange huo wa ligi kuu ya NBC kati ya MtibwaSugar dhidi ya Yanga Sports Club. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Anapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAO, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kisasa zaidi, bila kuwasahau Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Na hapa ni nje ya uwanja wa Manungu. Manungu Stadium ni ligi kuu ya NBC, MtibwaSugar dhidi ya Yanga Sports Club. Unaona washabiki wamekuwa ni wengi, wamejitokeza hapa kwenda kuingia ndani kushuhudia mtanange huo. Kama unaona miwa inaendelea kulika hapa. Huyu ni mwana Yanga lakini anaendelea kutafuna mua kama unavyoona. Mambo, waitwaje?
Poa. Naitwa Zai.
Naona Zai umeanza kutafuna miwa mapema ndugu yangu.
Mapema kama baadaye ndio itakuwa baraa, tutafuna hatari hapa.
Sasa Zai inamaanisha nini sasa hivi? Mbona mapema sana unakula miwa?
Yaani kwamba wanakufa. Wanakufa.
Nini kinakupa ujeuri Zai?
Kikosi changu.
Machinjioni huku juu.
Tunawachinja sisi leo. Fiston Mayele hawezi kuwaacha.
Ndio maana ameanza kutafuna mapema.
Mapema kabisa.
Huyo ni Zai mapema tu, shabiki wa Yanga Sports Club akiwa yuko hapa katika nje ya uwanja wa Manungu. Bila shaka ataingia ndani kwenda kushuhudia mtanange. Mambo poa, aitwaje?
Fresh vipi sita? Naitwa Vincent Barnabas aka Vincent Yanga Afrika.
Vincent Barnabas. Vincent Young Africa. Kutoka wapi?
Yeah, natokea Dodoma lakini nipo Dar es Salaam kikazi.
Mmekuja huku miwa inanogea.
Ni iko vizuri. Ina sukari nyingi sana japo sukari bei kali lakini fresh.
Iko vizuri eh?
Naondoka nayo.
Unaondoka nayo kivipi? Samba sielewi.
Yani hiyo miwa hii tunaona hii, tunakula hivi namna gani hivi fresh.
Safi.
Sababu tuna uhakika yani, kwa sababu gani ujue sisi tuko vizuri na Feston Kalala Mayele, na huku Chuma Bangala huku, na huku nani Feitoto, na huku kweli nyuma huko Diala huku. Bwana sister niko vizuri.
Unakupa raha.
Amani kwamba.
Bwana bwana. Kwa goli ngapi?
Kwa leo hii 2-1.
Ni washabiki hao wa Yanga Sports Club. Kwa nini hapa nini kinaendelea huko?
Semaje?
Hebu kwanza. Hapa kuna nini?
Nini? Ngoja, tulia, usitulia, hairuhusiwi.
Hiyo hairuhusiwi brother. Tulia kwanza. Hiyo hairuhusiwi. Wanasemaje kwani hao?
Ukweli uko hivi, Yanga wanasema kwamba mpira uchawi. Mpira sio uchawi, mpira ni uwanjani. Sawa? Iko hivi, ingekuwa mpira ni uchawi, Nigeria angekuwa ameshachukua kombe la dunia. Ingekuwa mpira uchawi, Sumbawanga angekuwa na timu iko ligi kuu. Unanielewa? Halafu Yanga ni timu kongwe, ina miaka 87 tangu imeanzishwa. Wana makombe 27 ya ligi kuu. Na Yanga ndio timu pekee ambayo imekaa miaka 60 bila kombe. Kama una miaka 87 umechukua mara 27, maana yake ulikaa miaka 60 hujawahi kuchukua kombe. Masuala kuzaliwa ingekuwa
Kwani wewe shabiki wa timu gani? Twende kwanza tuanzie hapo. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba mnyama kama hivi. Halafu Mtibwa hapa. Mimi Mtibwa, niko Mtibwa hapa kikazi na hii ni home team.
Dada mwache, endelee, mwache.
No, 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 no. Relax. Don't panic. Waambieni ngoja.
Sikilizeni, wewe mwacheni aongee.
No, hii ni burudani. Sawa?
Mpira ni burudani, mwacheni azungumze.
Mpira ni burudani.
Hawezi.
Msipaniki, waambie wasipaniki.
Hebu tulieni.
Mpira ni burudani, sawa? Kila mmoja ana uwezo wa kuburudika na anachokipenda. Mimi ni shabiki wa Simba na naomba kusema ukweli, kila laheri naitakia Mtibwa kwa sababu ni home team. Niko na miaka 5 nafanya kazi Mtibwa, naombea wapate matokeo kwa sababu hata japo sare kwangu mimi ni aweni. Yanga hamna kitu.
We Mtibwa unamwaminia nani pale zaidi?
Mtibwa mimi naaminia kuanzia goalkeeper hadi forward, kwa sababu Mtibwa yote ninavyoifahamu mimi, sawa, Yanga ni mteja wa Mtibwa miaka yote inafahamika. Siku Yanga akifunga Mtibwa ni kudra za Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu Mungu hapangiwi. Ila ukweli kwamba Mtibwa kufungwa na Yanga ni jambo la maajabu litakaloenda kuandikwa kwenye vitabu vya historia na majumba ya kumbukumbu.
Kwa hiyo unasema Mtibwa leo anafunga Yanga goli ngapi?
Ukweli kutoka moyoni na nifahamu mimi kwa soka la Mtibwa. Mtibwa anampiga Yanga goli 2-0. Yaani Yanga ameshinda. Ukweli Yanga akishinda ni goli ni sare. Ushindi wa Yanga ni sare.
Ni burudani hiyo ambayo inapatikana hapa nje ya uwanja wa Manungu. Huu ni shabiki wa Simba Sports Club, lakini mapema kabisa yuko hapa na kama mnavyoona anasema kwamba yeye anaombea Mtibwa wafunge goli 2 Yanga Sports Club. Jamani, mpira sio uadui eh? Soka ni burudani. Mbona sasa mnafanya kama hivyo eh? Kaka unasema?
Nasema mimi ni mshabiki wa Yanga, naishi Turiani Mtibwa. Nina umri kidogo ambao naona na hii timu. Timu hii tangu ianzishwe, uwanja huu mpaka Simba wanasababisha uwanja unafungiwa, Mtibwa hajawahi kuifunga Yanga. Uwanja huu tuna rekodi nao. Yanga hapa ilikuwa inakuja Yanga hapa anashinda goli 4 3 4 3 2. Mtibwa kuisumbua Yanga kidogo ilikuwa ni Jamhuri, lakini sio uwanja huu. Huu uwanja tuna rekodi nao kubwa sana. Mimi ni mshabiki wa Yanga, naishi Turiani Malizini, naitwa Jasho, Mudi Jasho naitwa.
Jasho anamaliza hivyo. Ni foleni hii ya kuingia ndani ya uwanja wa Manungu kwenda kushuhudia MtibwaSugar wakienda kumenyana na Yanga Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya MtibwaSugar dhidi ya Yanga Sports Club. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabua. Kama unavyoona mtazamaji wa MpenjaTV, hiyo ni foleni, washabiki wako kwa wingi hapa, wamepanga foleni kwa ajili ya kuingia ndani kwenda kushuhudia mtanange huo, na sisi MpenjaTV tuko hapa kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa katika uwanja wa Manungu kabla na baada ya mchezo. Nataka nizungumze hapa na washabiki ambao wako kwenye foleni, na miongoni mwa washabiki ambao wapo hapa nimemuona shabiki wa Simba Sports Club. Bro, unaongea na simu eh?
Eh.
Sasa mimi nataka niongee na wewe pia.
Hapana, kuna mtu anaongea naye.
Kuna mtu anaongea naye? Kweli lakini?
Kweli serious.
Huyu nani? Ah, Simba yeye ni hiyo. Okay, lakini itakuwa ni Simba. Haina shida, mimi nataka niongee. Baba wewe mambo?
Safi, mambo.
Mzima?
Mzima.
Bwana shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa timu ya Yanga.
Wa Yanga.
Ndio.
Mapema tunaingia uwanjani.
Yaani ni kupiga tatu tu. Fimbo tatu inawatosha Mtibwa.
Mtibwa uwanja wa nyumbani ujue huu.
Hamna kitu.
Kwa nini hamna kitu?
Yaani Mtibwa yani tunaona tu kama timu tu sijui niseme nini. Ila uhakika wa kupiga bao tatu ipo.
Nani anapiga goli tatu?
Yaani leo kama kawaida yake Mayele. Tena anaweza kapokea pasi kutoka kwa Aucho. Feisal mtoto wa Kizenji huko. Acha usiseme dadangu.
Anamaliza shughuli.
Anamaliza. Saido. Mzee wananchi wewe acha kabisa. Huyu.
Alafu mwingine Feisal.
Acha kabisa. Yaani sisi tunamaliza mkataba yani.
Feisal atafanya mambo, ina maana sisi wengine tumetembea mguu kutoka Lifinga mpaka hapa wa mguu, tumekuja kulalia hapa.
Wacha.
Wewe umetumia muda gani mpaka kufika hapa?
Yani hapa mimi nimetoka usiku, ina maana mpaka asubuhi nimeshafika hapa. Na hakika kwamba Feisal atampa nani Mayele kufanya mambo. Sisi sio kama Simba, tuna uwezo kutafuta pointi 3 mapema sana.
Miongoni mwa burudani ambazo zinapatikana hapa nje uwanja wa Manungu ni hii hapa. Namuona kaka yuko na bango lake limeandikwa nia tunayo, sababu tunayo, uwezo tunao, tumeamua, kilicho mbele yetu halali yetu, wape salamu. Mambo safi mzima?
Poa, mambo vipi? Sana.
Waitwaje?
Naitwa John Yanga kutoka Dodoma.
John Yanga, hebu shusha kidogo nani yako tuongee. Shusha kidogo maski yako tuongee. Ehe, waitwa nani?
Naitwa John Yanga kutoka tawi la Dodoma Airport.
Bwana, una ujumbe mzito sana ambao umeuandika hapa. Nini kusudio lako?
Mimi kusudio langu sisi mwaka huu tumeamua kilicho mbele yetu ni halali yetu. Tunaosha, tunafagia, tumeamua. Uwezo tunao, nia tunao. Kwa hiyo tumeamua mwaka huu ubingwa tunao.
Nia mnayo, uwezo mnao, wachezaji je?
Wachezaji amani kabisa, ndio maana nimekuambia, nimekuthibitishia kwamba sisi tunaweza, tumeamua. Upande wa wachezaji wako fiti, wako vizuri.
Mtibwa kwa uwanja wa nyumbani leo.
Wakwetu sukari hapa, wakwetu wananyweka bila tatizo dadangu.
Kwa goli ngapi?
Goli mbili tu, goli mbili, hatuwacheleweshi, goli mbili. Mayele yupo, mzee wa ntantanta. Uhakika kabisa huo. Ujumbe wafikie.
Haya ni shabiki huyo wa Yanga Sports Club akiwa na ujumbe wake, bango mwenyewe ameandika ujumbe wake, na yeye amekuja hapa kwenda kushuhudia chama lake katika uwanja wa Manungu. Sisi tuko hapa MpenjaTV tunaendelea kuzungumza na washabiki ambao wamejitokeza hapa, wanajiandaa ama wako kwenye foleni kwa ajili ya kuingia ndani uwanjani. Habari?
Salama tu.
Kwema. Mbona kama umenuna hivi?
Kwema. Eh?
Mbona umenuna?
Antu wametuuzi huku mbele.
Wameuzi mbele, sasa kuna shida gani?
Kwenye foleni mnaingia?
Tumecheleweshwa.
Mnaingia lakini haina wasiwasi.
Sasa tumechoka, tumesimama muda mrefu sana.
Wewe upo toka saa ngapi?
Tangia sasa hivi mpaka sasa hivi nishakaribia kuwa na sasa.
Ukiingia ndani huko unaenda kukutana na Mtibwa. Wewe kama shabiki ukiangalia chama lako la Yanga Sports Club na Mtibwa unavyoona, unahisi mambo yatakuwaje?
Yatakuwa mazuri tu. Sisi sio Simba wala sio Mikia. Sisi ni wananchi. Tunakuja kuchukua chetu na kuondoka. Kwenye mashamba ya miwa hatufuati mbwembwe. Tunafuata pointi 3 na mzigo juu.
Na uhakika mtazichukua hizo? Na uhakika mtazichukua hizo tatu?
Lazima sisi tumetoka mbali tunakuja kuzifuata. Kwa nini tusichukue? Lazima tuzichukue alafu tupeleke kwetu.
Haya, bado naendelea kuzungumza na washabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Manungu kwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya MtibwaSugar dhidi ya Yanga Sports Club. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao yote ya kijamii kuweza kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote ambacho kinaendelea kwenye mtanange huu. Mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Shoga yangu, mambo?
Poa vipi?
Safi mzima. Mbona kama umetoka kulala sasa hizi?
Kama kawa kawaida hiyo.
Wewe umetoka kulala kweli? Alafu unakuja kuingia Manungu hapa.
Naingia
Wana Yanga mnalala, alafu baadaye mnaingia Manungu mnakutana na Mtibwa.
unavyosikia unavyofikiria wewe.
Ila mnalalaje?
Mahala kiaina.
Kwa hiyo leo huko shughuli itakuwaje?
Huko shughuli lazima mtu ale, alale.
Ale ngapi alale?
Tatu.
Atakuwa tatu tu alale. Maana mtoto.
Kaka unasema?
Tatu.
Tatu vipi?
Wanakula tatu Mtibwa hao. Ndio, tunafunga tatu.
Kwa nini tatu?
Uwezo tunao. Tunao uwezo ndio.
Nani anafunga?
Mayele, Feisal, Saido. Hao wote hao wanaingia kambani leo. Yes.
Hayo ni maneno ya washabiki wa Yanga Sports Club. Ngoja tuone mambo yatakuwaje. Habari ya wewe dada?
Safi.
Waitwaje? Sauti shoga yangu, afu nimependa hii nani yako. Pambe ujue hii. Simba eh? Mapema tuko Manungu shoga yangu.
Sana.
Yaani sasa imekuwa mbona leo usingekuja kwa support leo mtani?
Mimi yani mimi Simba damu sana.
Kwa hiyo unapokuja kwa leo, kwa hiyo kwa nani kwa Mtibwa?
Leo nipo kwa Mtibwa.
Unahisi Mtibwa atawaweza Yanga leo?
Sana sana.
Goli ngapi?
Hapa chuo. Hapa atoki.
Hapa chuo. Chuo cha nini hapa Mtibwa?
Cha mafunzo, yani chuo cha mafunzo cha mpira. Nadhani wenyewe Yanga wanajua watoto wengi wametoka hapa. Sana.
Lakini wanaotoka hapa unawakubali eh?
Nawakubali.
Kama nani unamkubali wewe?
Kibwana Shomari yupo lakini leo hachezi, anaumwa majeruhi.
Mwingine unamkubali?
Dickson Ajobu.
Dickson Job na nani?
Naye hachezi leo. Yupo kipa yule Misheli. Nawakubali watoto wazuri.
Kwa hiyo leo unashabikia MtibwaSugar.
Nawashabikia MtibwaSugar.
Nani sasa ambao unahisi atachana nyavu za Yanga leo?
Kiungo atachana. Saidi Ndemla kama unapomjua na mashuti ya mbali yule akoseagi.
Mapema tu shoga yangu.
Sana tu.
Ni shabiki wa Simba Sports Club na yeye akiwa amepanga foleni hapa kuweza kuingia ndani ya uwanja wa Manungu kwenda kushuhudia mtanange kati ya MtibwaSugar dhidi ya Yanga Sports Club, watani wake wa jadi. Lakini yeye anakuambia kwa siku ya leo Yanga Sports Club itabidi wamsamee, atawasapoti Mtibwa. Huyu ni Mpenja, ni yeye huyo. Mambo safi, waitwaje?
Poa, habari? Naitwa Bakari Ahmed Kadege.
Bakari, wewe shabiki wa timu gani?
Yanga Yanga.
Sasa unasema Yanga afu unataja kikubwa kweli, lakini nikikuangalia hapa sioni Yanga.
Hii shati tu mama.
Naua. Hiyo shati tu.
Hii ni shati tu.
Sawa, haina shida tu.
Leo Mtibwa anakufa.
Unaingia kwa goli ngapi?
Mawili tu.
Nani na nani?
Mayele usimsahau. Mayele pale unaangalia kina Saido. Saido Ntibazonkiza pale kazi kazi. Ndio leo kazi kazi hatoki mtu.
Nimeambiwa kwamba naitwa huku nikusikie. Sasa haya, sema, mwananchi sema.
Inakuwaje dada?
Safi.
Harakati unakutana kweli na mwananchi kindakindaki from Tuliani hapa.
Poa.
Sasa na
Haya mwananchi, nataka nisikie ngenga zako.
si kama kawaida yetu bwana. Kwanza hata ukiangalia mwenyewe hapa timu tunacheza nayo naweza sema kwamba si hatuijui. Maana hata jezi yake siioni.
Wewe hujui Mtibwa unaishi wapi?
Siioni hata jezi yake siioni.
Au tuanzie hapo, unaishi wapi wewe?
Mimi naishi Tuliani.
Lakini Mtibwa huijui.
Jamaa, sasa naona timu ambayo
Hii alotoka Msheri huijui? Alotoka Kibwana Shomari huijui?
kumbe ndio hiyo tunakutana nayo leo.
Alotoka Dickson Job?
Na hiyo kumbe naijua, kumbe ndio hiyo.
Kwa hiyo ndo mnaenda, sasa mnakwenda kukutana nao leo. Alafu wachezaji wenu wanawajua wale.
Kama nani yani?
Si ndio hao nakutajia?
Kina Dickson Job au? Sasa leo hutomuona.
Hata kama hayupo lakini si wanajua haina nini.
Babu, leo kuna Bangala, kuna Fiston Mayele, kuna Feisal Salumu, kuna Saido Ntibazonkiza, kuna Alidi ya Ucho Doctor. Au kwa beki gani atakaweza kuzuia hao viungo? Nani? Nani? Abdi Banda? Ameali? Au huyo mbuzi ndo ataweza kuzuia viungo hao? Kwa hiyo Kaa ukijua kwamba leo Yanga kaja kuchukua pointi zake tatu muhimu, anarudi zake nyumbani mapema tu.
Nini kinakupa jeuri?
Ananipa jeuri? Dada unaniona? Huyu hapa huyu. Fiston Mayele. Huyo sio mtu mzuri. Yaani akikosa huyo je Feisal atakuweka. Akikosa huyo je Saido atakuweka. Kwa hiyo Yanga mimi kiukweli sasa hivi sina pressure.
Kwa hiyo Mtibwa unaambia nini?
Mtibwa wajiandae tu kula miwa yao.
Sasa hivi unawajua eh?
Wajiandae kula miwa yao.
Hayo ni maneno ya washabiki wa Yanga Sports Club ambao wamejitokeza hapa kwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya MtibwaSugar dhidi ya Yanga Sports Club. MpenjaTV tuko hapa kuweza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mchezo huo kabla na baada ya mchezo, tujue nani ni nani. Endelea kutufuatilia MpenjaTV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la MpenjaTV. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. MpenjaTV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia rejareja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukatembelea maduka ya Vunja Bei ambayo yako sehemu mbalimbali Tanzania, ukaweza kujipatia jezi yako, bila kuwasahau Fabulous Perfume. Hawa ni wauzaji wa perfume original na za kisasa. Kama unataka kunukia kivyako, basi unaweza ukawaona Fabulous Perfume. Endelea kutufuatilia MpenjaTV, tuko Manungu kuweza kujua leo nani ni nani. Je, ni MtibwaSugar ama ni Yanga Sports Club?
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe.